Unaambiwa mambo yameendelea kuwa makubwa katika soka ambalo linaendelea kuwepo hapa nchini Tanzania, lakini pia katika vilabu tofauti tofauti kumekuwa na michakato ya hapa na pale katika kusajili wachezaji wapya ambao wanaweza kuwasaidia katika michezo kimataifa, lakini katika michuano ambayo inaendelea hapa nchini Tanzania. Lakini kikubwa zaidi ni katika klabu ya Yanga wamekuwa na mabadiliko mengi ya hapa na pale, Nasri Nabi akiendelea kutafuta wachezaji ambao wanaweza kumfanya wawe imara katika msimu ujao wa ligi, huku wakiwa na uhakika wa kucheza kimataifa. Kikubwa kabisa ni kamati usajili wa Yanga imepanga kusajili wachezaji watano wa kigeni kutoka kwenye orodha ya wachezaji 8 wapya anaotaka kocha Nasri Nabi. Wachezaji wa kigeni walioko Yanga msimu huu ni Carlos Carlinho ambaye amekwisha kusepa, lakini Haruna Niyonzima, Michael Sarpong, Yakobo Sogne, Mukoko Tonombe, Tuisila Kisinda, Lamine Moro, Farouk Shikalo, Fiston Abdulrazak na Saido Ntibazonkiza. Hao ni wachezaji ambao ni wageni wapo katika klabu ya Yanga, lakini mmoja tayari amekwisha kusepa na kurudi kwao baada ya kuwepo na changamoto za hapa na pale. Lakini Extra Online TV linajua kwamba ni itabakiza mastaa wanne tu wa kigeni waliopo kwenye kikosi cha sasa ambao ni Saido, Tuisila, Mukoko pamoja na Sogne. Lakini hawa waliokwisha kubakia hakuna hata mmoja ambaye anaweza kuwepo katika soka hilo la Yanga au katika klabu hiyo ya Yanga, nikiwa namaanisha Lamine Moro hatokuwepo katika klabu hiyo, lakini mwingine ni Fiston Abdulrazak pia hatokuwepo katika kikosi hicho, lakini mwingine pia ni Michael Sarpong pia hatutomuona katika kikosi hicho, lakini mwingine ambaye tunahisi hatokuwepo kabisa katika kikosi hicho ni Haruna Niyonzima. Hao ni baadhi ya wachezaji ambao hawatakuwepo katika kikosi hicho. Taarifa za uhakika ambazo Extra Online TV zimeweza kuzipata ndani ya kamati ni kwamba anataka kipa wa kigeni mwenye uzoefu kuliko aliyopo, jambo ambalo linahamasisha huenda Metacha Mnata na Mkenya Farouk Shikalo ataonyeshwa mlango wa kutokea katika klabu hiyo ya Yanga. Chanzo chetu kimesema kwamba Nabi pia anahitaji kiungo mwingine wa ukabaji ambaye uwezo wake hautokuwa chini ya Mukoko Tonombe ili wake aweze kucheza kwa pamoja msimu ujao katika kikosi cha kwanza, lakini sio katika kikosi cha pili. Extra Online TV linajua kwamba Yanga ipo DR Congo ikipambana kusaka mashine hiyo. Amesema Nabi anahitaji beki wa kati ambaye ana uzoefu, lakini awe anatumia mguu wa kushoto, na hitaji hilo ndilo la kwanza, huku kukiwa na uwezekano mkubwa Lamine Moro kutemwa katika klabu hiyo ya Yanga. Hitaji lake la nne, anataka kiungo mshambuliaji kwenye uwezo ambaye anaweza kucheza kama wachezaji huru, lakini muda mwingine anaweza kutumika kama winga. Kilidokeza chanzo hicho kwamba kusisitiza kwamba tayari maskauti wa Nabi wanalifanyia kazi hilo kokote Afrika kwa ajili ya kupata mchezaji ambaye anaweza kucheza vizuri katika klabu hiyo na kuleta matokeo mazuri katika michezo ambayo wataweza kucheza katika ligi kimataifa, lakini na ligi ya hapa nyumbani. Kocha Nasri Nabi ametuambia pia anataka mshambuliaji wa katikati asilia wa kisasa ambaye ana uwezo wa kufunga ili kuongeza kasi ya ufungaji ambayo msimu huu ilionekana kuwa moja ya tatizo katika kikosi hicho cha Young Africa. Extra Online TV limedokezwa kwamba Yanga imemalizana na striker wao wa zamani Heritier Makambo wa Horoya Guinea ambaye tayari tunasubiri tu kuona kwamba ni usajili wake unakuwa waziwazi na kuwekwa wazi kwamba kwisha tayari ameingia katika klabu ya Yanga. Lakini kama hapo awali nimeweza kukujuza kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao hatutowaona katika klabu ya Yanga na kuna ambao mpaka sasa hivi tuna uhakika wana uwezo wa kubaki katika klabu ya Yanga. Ambao wana uwezo wa kubaki katika klabu ya Yanga ni Saido Ntibazonkiza, mwingine ni Tuisila Kisinda, lakini mwingine ni Mukoko Tonombe na pia bila kumsahau Yakobu Sogne ambaye anaweza kubaki katika klabu hiyo ya Young Africa. Lakini ambao hatutoweza kuwaona katika klabu hiyo ni Fiston Abdulrazak, Saido Ntibazonkiza, lakini pia Michael Sarpong, lakini hatuwezi kumsahau Haruna Niyonzima, lakini Carlos Carlinho ambaye amekwisha kuondoka katika klabu hiyo kwa kuona kuna baadhi ya vitu haviendi sawa na yeye. Cha msingi Yanga wanachokifanya kwa sasa hivi ni kusajili wachezaji ambao wanaweza kuwafikisha katika mtazamo mzuri kimataifa, ambapo wanaweza kurejesha kombe katika nchi yao, lakini sio kuishia katika robo finali kama ambavyo walipoishia wekundu wa Msimbazi Simba. Na hichi ndicho Ambacho kinawafanya makocha viongozi wa Young African kutafuta wachezaji ambao ni bora zaidi ili kujinoa zaidi katika msimu ujao. Swali langu ni kwamba je, baada ya robo fainali, nusu fainali, michuano ikawakuta kati yao au fainali ikamkuta Wekundu Msimbazi Simba na Young Africa, ni nani atakubali kurudisha kombe nyumbani kati ya hawa wawili au patakuwa na maamuzi mengine? Mimi sijui, huo ni mtazamo wangu na unaweza niandikia mtazamo wako kati ya hawa wawili. Je, wakiweza kukutana katika michuano kimataifa katika ligi ambao wanatarajia kuicheza kimataifa msimu ujao, ni kipi ambacho wanaweza kukifanya kwa ajili ya kulirejesha hilo kombe au wataenda na ile dabi yao kama kawaida? Tuandikie maoni yako ndani ya Extra Online TV, sisi tutasoma muda wote wakati wote kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Kama bado hujasubscribe, ni kuombe kufanya hivyo kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele pale ambapo tunaziachia taarifa zetu uweze kuzipata kwa muda na kwa wakati sahihi. Lakini kama umekwisha kusubscribe, niseme shukrani sana. Endelea kuwa mwanafamilia ndani ya Extra Online TV. Langu jina ni Lulu Jafar. Facebook, Instagram pamoja na Twitter unaweza kunifollow na kuniandikia maoni yako kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo. Lakini niendelee kukusisitiza wewe mwanafamilia wa Extra Online TV, ungana nami popote pale sako kwa bako kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo. Huu ndio mwanzo wa mwanzo na kila lenye mwanzo huwa lina mazuri mbele yake. Karibu sana katika familia ya Extra Online TV.